Nimekuja Pongwe kusoma huo usalafi. Haya, hebu ngoja tuone. Uone nini sasa? Kwa hivyo waumini wanafuata mafundisho ya manabii katika hali ya amani, wakiwa na utulivu wa roho, wakiwa na furaha, kwa kuamini kwamba yale waliokuja nayo manabii ni ukweli mtupu. Na sisi Waislamu, sisi wanafunzi, twatakiwa tuwe hivyo. Yale mafundisho yaliyokuja ani rusul tuyafuate kwa yakini kabisa. Usikubali kuyumba wala kuyumbishwa, baada ya kujua ukweli kwamba jambo hili ni la dini, limekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia ndimi za anbiya, lishike hili. Wako baadhi ya watu imani zao ziko nchani, wamekaa kwenye dini mguu ndani mguu nje. Wako watu hao bado wanayumba au kuyumbishwa. Hata katika hii salafia yupo yupo tu, hajijui maskini yupo kwenye haki au kwenye batili. Kuna watu wako hivyo, ngoja tuone, hamwasikia NIMEKUJA Pongwe kusoma huo usalafi. Haya, hebu ngoja tuone. Uone nini sasa? Salafiyatu haq, sisi hatuna shaka na hilo. Salafia ni dawa ya haq, ishike hiyo. Tena ukishaisoma ukaisikia ukaijua, wewe una masulia katika shingo yako, umebebeshwa dhamana ya kuitetea da'wa hii na kuitangaza kwa wengine, na wewe mwenyewe una istiqama juu ya da'wa hiyo. Wa antamuta ala hadhihi da'wa, na ufe juu ya da'wa hii ya haki. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa wewe mwanamke, hata kama umeolewa, maadamu anti salafia, wewe ni mtu salafia, endelea na usalafi wako hata kama ukiachwa na huyo salafi. Maana pana wengine usalafi wao katika wanawake ni usalafi wa mume, si ndio eh? Akiachwa hata kabla ya eda kuisha utamjua ule usalafi anakuachia. Chukua usalafia wako, baki nao. Kama ni ibada ataacha, kama ni stara atatupa, kama kuna maasi mbalimbali alijizuia atayafanya, mambo ya shirkiati utamuona, kwa sababu tu alikuwa kwenye ndoa ya salafi, sasa ameachika na huo usalafi pia pengine umeachwa labda. Wako hao, wako wanashuhudiwa katika jamii. Hapana, usikubali mwanamke wa Kiislamu. Ukishayafahamu mafundisho watakiwa udhibiti juu yake. Ndio maana tusoma vitabu hivi sisi. Kwa hivyo si kweli kwamba mwanamke hana dini. Haya maneno ya wahuni tu. Mwanamke hana dini bwana. Dini yake ni ile ya mume wake. Kwa maana mumeo akiwa sufi na wewe sufi. Akirudi akaacha salafia akawa hizbi na wewe hizbi. Akiwa rafidhi wal iyadhu billah ishia na wewe pia waingia katika ushia. Huna msimamo. Wanawake kama hawa hawawezi kuisaidia jamii ya Kiislamu. Hawakubaliki wanawake hawa. Twawataka wanawake wenye misimamo katika dini, wako tayari kuyawacha wanaoyapenda au kuyakosa kwa sababu ya istiqama yao. Na mimi ninawadhania kheri wanawake nyinyi ambao tuko nao katika markazi yetu, mko hivyo, Masha Allah, hamkubali kuyumba wala kuyumbishwa katika da'wa. Na Allah atupe thabati juu ya hili, na kama kuna wenye udhaifu wajirekebishe.